Watanzania wanatamani kujua msiba ulikuwaje, ilikuwaje kuwaje mpaka mwenzetu akaiaga dunia, kwa sababu imekuwa ni ghafla sana na watu wanatamani kujua nini kilitokea, kama alikuwa anaumwa, alikuwa na shida gani.
Ya, kama ambavyo nilikwisha kuelezea hapo awali kwamba mwenzetu alipata mshtuko ambao ulianza kumsababishia maumivu makali. Wakati huo tulikuwa kwenye safari ya Kenya, tulikuwa tunaelekea Kisumu kwenye makambi. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote ilibidi arudi wiki iliyopita, ilibidi arudi kwa ajili ya kuja kuangalia, kwenda kwenye uchunguzi zaidi. Na wakati huo alifikia Bugando moja kwa moja. Bugando waligundua tatizo kwamba ana shida kwenye moyo, na ilikuwa ni emergency kwa sababu tatizo lilikuwa ni kubwa ambalo hata madaktari hawajasema kwamba limesababishwa na nini. Kwa hiyo alipewa referral ya kuja hapa JKI kwa ajili ya matibabu zaidi. Tunashukuru madaktari walifanya kazi yao na tunamshukuru Mungu kwa kuwa aliruhusu hili lifanyike. Hatuna cha kusema, hatuna cha kuziba pengo lake, hakuna namna yoyote tunaweza tukatoa mahali popote au tukafanya kitu chochote kuliziba pengo lake, lakini tunamshukuru Mungu kwa yeye kukubali kwamba haya yote yatendeke.
Kwa wote ambao
Kwa wote kufahamu, labda ungejitambulisha kwanza, wewe ni nani?
Kwa majina anaitwa Emmanuel Zablon, ni katibu na katibu wa kundi la Zabron Singers.
Wengi wetu tunafahamu Zabron Singers ni familia, wote nyinyi ni familia. Labda pengine huu ugonjwa alikuwa akisumbuliwa nao umesema ni ghafla, labda pengine umeshawahi kutokea katika familia, lakini pia Mark katika kundi la Zabron alikuwa mbali na kuimba, alikuwa na nafasi gani?
Mark alikuwa na uwezo wa kuimba sauti nyingi na sauti karibia zote, kwa sababu pia alikuwa ni mmoja wa walimu ambao wamekuwa wakifundisha kundi la Zabron. Kwa hiyo alikuwa akiimbisha, anaweza kufanya lead na anakuwa na uwezo mkubwa wa kuimba sauti ya tatu, na kuna baadhi ya nyimbo zake nyingi ambazo kaimba pia mwenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tu, hatuna hata cha kusema, tunamshukuru Mungu.
Kabla mjaenda Kisumu, hapa katikati labda mmeshafanya show ngapi na kitu gani hasa mtamkumbuka na kumisi?
Kila kitu ambacho tumefanya na yeye kinakumbukwa. Tumefanya naye vitu vingi vyote tokea tumeanza mpaka tulipofikia hapa. Ana mchango mkubwa sana sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza tukasema anakumbukwa kwa hiki au kwa hiki, anakumbukwa kwa kila kitu.